Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa majina ninaitwa Sauli Geoffrey. Mimi ni mwinjilisti, ninatangaza habari za Yesu Kristo. Maana neno la Mungu linasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Nami jioni ya leo na muda huu na saa hii ninahitaji kukufundisha neno la Mungu. Viko vitu ambavyo utajifunza na kuvielewa na vitakusaidia. Leo katika ujumbe ambao Bwana amenipa kuzungumza na wewe, ujumbe ambao nitaenda kufundisha ni ujumbe ambao Mungu amenipa unasema, tambua njia tatu zinazosababisha vifungo visiishe. Kuna watu wamekuwa na vifungo vimekuwa vikijirudia rudia. Wamekuwa wakiumiza kichwa sana kwamba ni kwa nini vifungo vinaendelea kujirudia. Sasa Bwana amenipa ujumbe jioni ya leo kusema na wewe unayenitazama ya kwamba tambua njia tatu zinazosababisha vifungo visiishe. Nitaenda moja kwa moja kwenye somo ili neno liweze kutuongoza. Tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Yohana 5 na mstari ule wa 5. Nitaenda kusoma Yohana 5 na mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mstari ule wa 8, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pointi yangu ni hii hapa. Angalia mstari wa 14. Yohana 5 na mstari ule wa 14. Angalia kitu kilichofuata kwa huyu mtu ambao Yesu alimponya. Yohana 5:14, neno la Mungu linasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ndipo ambapo nataka nikufundishe mpendwa, wewe ambaye unanitazama, ya kwamba kumbe dhambi ambayo unafanya ndiyo inayoweza kusababisha kurudisha tena vifungo. Kwa sababu angalia, Yesu alimponya huyu mgonjwa aliyekuwa na miaka 38. Yesu amemponya. Tumeona neno la Mungu limetufundisha katika mstari wa 14, anasema baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kuna watu wamekuwa na vifungo. Sasa wanapoombewa na watumishi wa Bwana wanapona. Sasa wanaporudi tena kufanya dhambi, dhambi ni mlango wa kuingiza adui. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba mtumishi wa Mungu yoyote yule anapokuwa amekuombea ukapata kupona, basi ule muujiza ambao Mungu amekutendea jitahidi kuutunza. Watu wengi hawatunzi miujiza ambao Bwana amewatendea. Nimekuja kukuambia ujumbe huu ili uweze kujifunza. Kwa hiyo hiyo ni njia namba moja ambayo inaweza kusababisha vifungo vikakurudia tena. Hapa Yesu anamtahadharisha, anamwambia tazama, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Nini maana yake?
Maana yake ni kwamba akiendelea kutenda dhambi, vifungo tena vitamrudia. Wale ambao walikuwa wamemkamata, ikiwa ni majini, ikiwa ni mapepo, ikiwa ni mizimu, itamrudia kwa sababu ya ile dhambi. Kwa sababu dhambi ambayo unafanya ni njia ya kuwaingiza maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninataka tukajifunze tena kutoka kwenye kitabu kile cha Luka 11 na mstari ule wa 24. Luka 11 na mstari ule wa 24, neno la Mungu linasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema, mstari wa 25, nitarudi nyumba yangu niliyotoka. Anasema nitarudi. Mstari wa 26 na wa mwisho anasema hata ifikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa ni mbaya kuliko ya kwanza. Neno la Mungu linatuambia pepo anapomtoka mtu hutafuta mahali pa kujificha, na akasema nitarudi kwenye nyumba yangu. Nyumba inayozungumzwa ni ipi? Nyumba inayozungumzwa ni hekalo hili, mwili huu, mwili huu ni nyumba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba anasema akikuta nyumba imefagiwa haingii peke yake, anaenda kuchukua wengine saba tena wenye nguvu kuliko yeye, halafu wakaingia. Sasa nataka hapo nikufafanulie uweze kuelewa ni kwa nini anasema nikikuta imefagiwa nitaingia na wengine saba wenye nguvu kuliko mimi. Nini maana ya kufagiwa? Lazima uelewe mpendwa. Maana ya nyumba kufagiwa ni kutenda dhambi. Unapokuwa unatenda dhambi, ina maana kwa shetani anapenda, ina maana ni njia. Nazungumza njia ya kukuingia. Tunarudi kwenye ile ile point ya kwamba njia namba moja ambayo inasababisha vifungo visiishe ni dhambi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya dhambi, kwake pepo anaona nyumba ni safi. Unapokuwa unaomba, unafunga, unatembea katika njia iliyo sahihi, pepo anakuta ni kuchafu, hawezi akaingia, kwa sababu maombi na kusimama katika misingi ya kimungu, ina maana wewe unakuwa kwenye ulimwengu wa roho, ina maana pepo anaona kwamba ni kuchafu, hawezi akaingia kwa sababu ya yale maombi. Kwa hiyo hiyo ni njia namba moja. Nimesema na kufundisha njia tatu ili uweze kuelewa kwamba ni kwa nini vifungo vinaenda vinarudi, yaani haviishi. Sasa hiyo ni njia namba moja. Kwa njia namba moja tumejifunza ni kuacha kutenda dhambi. Tumeona hata hao ambao Yesu aliwaponya jinsi alivyowaambia kwamba usitende dhambi tena ili asije akakupata makubwa zaidi ya hayo. Tunaenda njia namba mbili, tuweze kutambua njia namba mbili inayosababisha vifungo visiweze kuisha. Njia namba mbili ni kuhusu jina. Jina unalolitumia. Jina unalolitumia wewe ndilo limekubeba wewe ambao ndo mwenye hilo jina. Haleluya. Nataka uweze kujifunza kitu. Tukisoma kitabu kile cha Yohana 3 na mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema, Yohana 3 na mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema, huyu ni Yesu mwenyewe anamwambia Nikodemo ambaye alikuwa ni mkuu wa Mafarisayo. Yesu anamwambia Nikodemo, mstari ule wa 6, Yohana 3 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa kuna watu wamezaliwa. Unapozaliwa na mama yako mzazi, ina maana umezaliwa kimwili. Kwa lazima uzaliwe kiroho, ambapo ni kubatizwa. Hilo ni somo tena lingine la kufafanua kwamba kwa nini maana ya kubatizwa. Hilo ni somo linajitegemea, ila na kuonyesha kwamba vifungo namba 2 vinaendana na jina. Unakuta mtu jina ambalo amepewa ni la asili.
Kapewa jina la babu. Yamkini babu alikuwa ni mganga. Kwa hiyo unapolisishwa lile jina, ina maana umelisishwa vitu vya babu. Yamkini bibi yako alikuwa ni mganga, au yamkini alikuwa ni mtu ambaye anapenda kwa waganga. Kwa hiyo anapokuwa amekufa, ile roho haifi. Kinachokufa ni mwili, ile roho inabaki inafanya kazi. Sasa unajikuta wewe unalisishwa jina la bibi yako. Kwa wanapoandika kwenye kitabu kile cha miungu, miungu ile ukoo waliotumikia mababu, wanalikuta jina lako, kwa sababu wanalikuta jina la bibi yako au la babu yako, halafu umelilisi wewe, kwa wanakukamata. Kwa hiyo lazima ukiwa wewe ni Mkristo ambaye unampenda Yesu, lazima ubatizwe. Lazima ubatizwe. Kubatizwa ni lazima. Unaweza ukaona hata maneno ambayo alimwambia Yesu. Ukisoma Yohana 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona maneno aliyomwambia Yesu anamwambia Nikodemo. Kwa hiyo lazima uzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ina maana wewe umekubali kufa pamoja na Kristo. Kuzaliwa mara ya pili ina maana ni kuzaliwa upya. Kubatizwa ina maana umezaliwa upya. Lazima uzaliwe mara ya pili ili wanapoliangalia, yani unapobatizwa, wanapoliangalia lile jina lako katika ulimwengu wa giza hawalioni. Hawalioni kwa sababu gani? Tayari limetolewa lile jina, limewekwa jina jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia namba 2, lazima ubatizwe. Kwa kulithibitisha hilo, tunaenda kusoma kitabu cha Nahumu 1:14 ili uweze kuelewa zaidi. Kitabu kile cha Nahumu 1 na mstari wa 14, neno la Mungu linasema, Nahumu 1:14, tena Bwana ametoa amri katika habari zako ya kwamba asipandwe tena mtu awaye yote mwenye jina lako toka nyumba za miungu yako. Ametoa amri, jina lako hilo lisipandwe kwenye nyumba za miungu. Ipo miungu ambayo mababu zako na mabibi zako kizazi cha kwanza na cha pili walikuwa wakiitumikia. Ametoa amri lisipandwe jina lako. Wana vitabu huwa wanaandika, fulani amezaa, basi wanamwandika. Wana vitabu wanaandika. Na watu wengi nimekuwa nikiwafanyia maombi, watu wengi wamekuwa wakiofungwa kwa njia ya jina. Jina kama jina, anasema hili jina ni la babu yake. Kwa hiyo ili tuweze kumwachia inabidi abadilishwe jina. Kwa hiyo vifungo vinaweza visiishe kwa sababu ya jina. Hiyo ni namba 2. Tunaenda namba 3. Namba 3, muombeaji asipomaliza vifungo, maadui waliobaki hutengeneza njia ya kuingia. Ngoja nikufafanulie sasa hapo, wewe mtazamaji. Iko hivi, kuna mtu unakuta ana majini, kuna mtu unakuta ana mizimu, kuna mtu unakuta ana mapepo. Kwa unakuta na vitu hivi, ana vitu vitatu. Sasa iko hivi, unaweza ukamwombea zikalipuka pepo. Zinapolipuka pepo zinapiga kelele, unakemea kwa jina la Yesu, pepo zinaaga, umeona zinaondoka. Ukimwangalia yule mtu unaona amefunguliwa, kumbe ndani yake ipo mizimu imejificha, ndani yake yupo jini amejificha. Mkiendelea sana na maombi, linakamatwa jini. Yule jini mnapokemea kwa jina la Yesu litaondoka. Ukimwangalia utaona kwamba amefanya nini? Amefunguliwa. Tena mnampigia Yesu makofi. Si kwamba hajafunguliwa, amefunguliwa, lakini kuna vifungo havijaisha.
Na ndiyo maana Mungu aliponionyesha kitu hicho, nikawa nafanya maombi ya deliverance. Kuna maombi yanaitwa maombi ya deliverance. Maombi ya deliverance unachimbua kwa kina. Kwanza unapata kujua ni nani aliyomo na uhalali wake ni nini, na walichukua vitu gani, na walimfunga kupitia nini. Kwa hiyo kupitia yale maombi ya deliverance unapata kuchimbua, kuchimbua, kuchimbua mpaka unamaliza vyote kwa jina la Yesu, na yule mtu anakuwa yupo huru. Hapa nataka nipafafanue vizuri kwenye hiki kipengele cha mwisho, ni kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao ni waombaji, wamekuwa wakiombea watu na wanafunguliwa, lakini vifungo haviishi. Mfano, yupo mwanangu mmoja wa kiroho, siwezi kumtaja jina. Nilimwombea mara ya kwanza akafunguliwa. Baadaye alivyorudi tena nikamwombea tena akafunguliwa. Nikamwambia hapana, ninahitaji nijue shida ni nini. Kwa nini huyu amekuwa nikimwombea anafunguliwa, nikimwombea anafunguliwa. Nikasema acha nifanye maombi ya deliverance. Nilipofanya maombi ya deliverance, namba moja nikutana na jini mahaba. Nikamkemea kwa jina la Yesu akaondoka. Ukimwangalia hivi unaona kabisa amefunguliwa, yupo sawa. Nikamwongoza tena ya sala ya toba. Nilipomwongoza tena sala ya toba, baadaye nikakuta mzimu wa bibi yake ambaye alikufa. Nikasema, bibi, mpo na nani? Akasema tupo wengi, tupo familia yote. Nikamwambia, mbona juzi mmesema mnaondoka, mmeondoka, mrudi, kwa nini umerudi? Akasema, sikiliza, we unapoomba huwa wanaondoka hawa wengine, ila mimi bibi mwenye familia huwa nabaki. Sasa yule bibi akibaki kama mzimu, yule ni mzimu, anapokuwa amebaki, yani mfano angalia, ana mzimu, ana majini, ana mapepo. Mapepo yamelipuka ameenda, majini yamelipuka ameenda, amebaki mzimu. Sasa yule mzimu anapobaki, yule ndiye anayetengeneza njia ya kuwarudisha wale maadui ambao wametoka. Kwa hiyo lazima wewe muombaji ufanye maombi ya deliverance, uhakikishe huyo mtu unayemwombea amefunguliwa vifungo vyote. Ukitaka kulijua hilo, unaweza kusoma kitabu kile cha Nahumu 1 na mstari ule wa 9. Ukisoma Nahumu 1:9, neno la Mungu linasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa hiyo lazima ujue huyu mtu nimemwombea vifungo vimeisha. Kwa hiyo jioni ya leo nimekuja kukufundisha kwa mambo haya matatu, kwamba vifungo haviishi kwa sababu namba moja, tumejifunza dhambi ambazo umekuwa ukifanya zinasababisha maadui kurudi tena. Na namba mbili, tumejifunza habari ya jina, lazima jina hilo liweze kubatizwa. Halafu namba tatu, lazima wewe muombeaji unayemuombea hakikisha unafanya maombi ya deliverance na unahakikisha vifungo vyote vimeisha. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Sauli. Tukutane tena kipindi kijacho. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu. Tupo hapa Gospel Vibe. Ni watumishi wa Mungu wazuri sana, na kwa kweli wamefanyika kuwa baraka sana. Wamekuwa wakijituma kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Mimi ninawapenda sana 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 sana. Na namba zangu kwa wale ambao wamesema hakika mtumishi tumekuelewa, namba zangu nitaomba nizitaje ni 0654 777 261. Nitarudia namba 0654 777 261. Tunatumia jina la Yesu tu peke yake, hatuna visaidizi vingine. Kisaidizi ni neno tu la Mungu hili. Hatuna mafuta, hatuna chumvi, hatuna sijui keki, hapana. Mimi ninatumia jina la Yesu tu peke yake, kwa sababu Yesu wakati anaondoka alituachia msaidizi, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu. Ninawashukuruni sana, tukutane kipindi kijacho tukijaliwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana.